Tulimwage.
Bwana, tukukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV. Hope you guys are doing very fine. Kama ilivyo ada kwetu kuendelea kukujuza zile stories za mastaa ambao wanafanya poa katika industry mbalimbali. Basi leo tuko na star ambaye mara zote amekuwa akiendelea kutake attention katika mitandao ya kijamii, lakini amekuwa akiendelea kutengeneza fan base kubwa katika mziki wa Bongo Flava, na si mwingine almaarufu kama Nandy, ambako Nandy anasema hivi: naitwa Faustina Mfinanga, lakini jina la kisanii nafahamika kama Nandy. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu. Tulizaliwa wote wanawake, tulizaliwa Moshi Majengo. Nilipokuwa na umri wa miaka 6 ndio tukahamia Dar es Salaam na baba yetu. Baba yangu na mama yangu walikuwa na ugomvi wa kifamilia na ndio maana mama yangu alihamia Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku wakapatana na sisi sote tukahamia Dar es Salaam pamoja na baba yetu na mama yetu. Tumezaliwa katika familia bora ya baba na mama yangu. Baba yangu ni fundi TV, radio, feni na vitu vingine vya umeme, na mama yangu alikuwa ni mtu wa mapambo kwenye maharusi na sehemu mbalimbali. Nilisoma shule zenye dini sana na huko shule nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa naimba nyimbo za mapambio na nilikuwa basi naanzisha nyimbo ya taifa huko shuleni. Wakati nipo shule nilikuwa nampenda sana msanii Lina Sanga, nilikuwa najua nyimbo zake, nilikuwa natamani siku moja niimbe naye. Sasa baada ya kumaliza shule nilikuwa na boyfriend wangu, ambako siku moja nikamwambia mimi nampenda sana Lina Sanga. Yule mwanaume akasema mbona familia yetu na yakina Lina Sanga ni family friend, ambako kwa hiyo nitakuunganisha naye. Na kipindi hicho Lina Sanga alikuwa ni msanii ambaye yuko moto sana. Siku hiyo yule mwanaume akanipa namba ya meneja wa Lina Sanga ambaye alikuwa akiitwa Emma Zibori, ambako siku moja yule mwanaume akanipa namba ya meneja wa Lina Sanga ambaye alikuwa akiitwa Emma Zidiboy, ambako alinikatisha sana, aliweza kunijibu na kunikatisha tamaa, maana nilimwambia kwamba mimi naimba na kipindi kile nilikuwa na sauti ya kitoto sana na ndio kwanza nilikuwa nimemaliza elimu ya sekondari. So yule Emma Zibori akaniuliza unasoma? Mimi nikamwambia nimeshamaliza form 4. Akanijibu soma kwanza alafu ukimaliza shule nitafuti. Da, alinikatia simu. Mara baada ya hapo nikaanza kwenda studio kwa Dully Sykes. Nilivyokuwa naimba nilikuwa bado na sauti ya kitoto sana, hata nikiwa nasema nakupenda ilikuwa ikisikika ya kitoto sana, yaani hata wale washikaji waliokuwa pale studio wakawa wanasema hapa mna mtu. Dully Sykes akaniambia nikomaze sauti na akaniambia niende kwenye bendi ili nikakomaze sauti. Nikamuuliza Dully Sykes bendi nitapata wapi? Akaniambia nenda kwa Banana Zorro. Kwa kweli nikampigia Banana Zorro simu, akaniambia niende Mikocheni. Nilipofika pale akanifanyia interview, akaniambia niimbe nyimbo yoyote, mimi nikaimba nyimbo ya Malkia na Kupenda. Pale nikapita na nilikuwa na kimwili kidogo, hata hivyo nilikuwa mdogo. Banana Zorro akaniuliza nitaweza kuwa natoka usiku, mimi nikamwambia kwamba naweza. Mara baada ya hapo nikaanza mazoezi na baada ya siku tukaenda katika mashindano ya kuimba ya techno kule nchini Nigeria. Lakini mashindano yale yalianzia posta pale na mchujo wa kwanza nilipita na nilifanikiwa kwenda Nigeria, ambako Tanzania tulikuwa wasichana kama watatu hivi ambao tuliweza kufanikiwa, ambako nilikuwa mimi, Zuchu pamoja na Kechu, ambako tulifanikiwa moja kwa moja kwenda Nigeria. Ambako hapo nilikuwa sijaaga nyumbani na nilikuwa nasoma wakati huo, naondoka sikumwaga mama yangu, na siri hiyo alikuwa akijua dada yangu wa kwanza tu. Mara baada ya kufika huko dada yangu akamwambia mama yangu, lakini mwisho siku mama yangu akanibariki kwa sababu ndio ilikuwa imeshaanza safari. Mshindi wa pili nilifurahi sana kwa sababu wa Nigeria wanaimba mno. Mara baada ya kurudi nikaitwa THT, nikatambulisha katika group la WhatsApp kwa mara ya kwanza, ambako pale THT palikuwa na maneno sana ya kukatisha tamaa, ambako wengi walikuwa wanasema sijui kuimba, walikuwa wakinisimanga sana kwenye shows wanasema sijui, lakini mwisho wa siku kwenye group la THT wakawa wananisifia sana. Wale watu ambao walikuwa wakinichukia wakazidi kunichukia. Mara baada mimi na Ruge tukaanza mapenzi. Sikujua kama atakuja kuwa mpenzi wangu mimi, nilikuwa namtumia wa ubunifu tofauti tofauti, ambako hapo ndipo tulijenga ukaribu na marehemu Ruge Mutahaba. Lakini mpaka mwisho siku tukawa wapenzi, ambako Mpaka mwisho siku tukawa wapenzi sana, mpaka umauti unamfika bado tulikuwa wote, mpaka mimi na Billnass tulivyoanza mahusiano na tuliweza kukutana katika show ya Fiesta. So tumeweza kuona basi history kutoka kwa mrembo ambaye anafanya poa kabisa katika mziki wa Bongo Flava. Ameweza kutuhadithia historia yake tangu ambavyo ameanza safari yake ya mziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi ambapo ameweza kufikia. So umeona kabisa kuna zile tofauti za wale watu au za wale mastaa ambao wamekuwa wakiendelea kututumia story zao na kuweza basi kuzileta kwako moja kwa moja ili basi uweze kupata wasawa wa kuweza kumfahamu walau kwa uchache yule star ambaye wewe unamkubali kwa kiasi chako. Ambako tumeweza kuona basi katika maisha kuna kuwaga na zile changamoto, kuna kuwaga na zile ups and downs ambako mtu basi inabidi uweze kuzikabili, inabidi basi usikatishwe tamaa na mtu yoyote, ambako basi tumeweza kuona kabisa kwa Nandy amesema kwamba kuna watu ambako walikuwa wanapatikana ndani ya THT kwamba walikuwa wanamkatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku alikuwa anajua basi yeye anataka kitu fulani, anataka kufika katika ile sehemu fulani. So katika maisha kuna wale watu ambao mara zote wamekuwa wanawekwa mbele ili tu kuweza kukukatisha tamaa na kuweza kukuonyesha kwamba katika safari fulani lazima upitie changamoto fulani na vitu kama hivyo. So it's just a normal thing kwa watu kuendelea kuwakatisha watu tamaa, lakini mwisho wa siku as long as unatakiwa unafahamu kwamba wewe unataka kitu fulani, mwisho wa siku basi inabidi ufanikishe kile kitu ambacho umekuwa ukikitaka ili uweze kufikia yale malengo yako ambayo wewe umeweza kuyawekea, vile vitu vyako ambavyo wewe siku zote na mara zote umekuwa ukitaka uvifikie. Na kama ambavyo tumeweza kuona kwa mrembo Nandy, sasa hivi watu wengi sana wanamfahamu dunia kwa ujumla, ni kutokana tuna kwamba hakutaka kukata tamaa, hakutaka kusikiliza watu wanasema kitu fulani. Yeye alikuwa tu anaenda straight, alikuwa anaendelea kufanya mambo zake, alikuwa anaendelea kufanya vitu vyake, na mwisho wa siku basi tumeweza kumfahamu Nandy ni mtu gani, anafanya vitu gani, na ndio maana basi ameendelea kujitengenezea fan base kubwa sana ndani pamoja na nje ya nchi. Bwana, mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Endelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Hii ni nyimbo maalum kwa ajili ya mama.
Never, never.